Can't nobody go.
Habari ndugu wanahabari, habari za mchana. Langu jina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na taifa. Kwanza wanahabari, tumewaita hapa sisi kama maafisa usafirishaji wa shirikisho la vyama kutoa tamko letu. Tamko letu tunatoa pole kwa ndugu na jamaa wote waliopata changamoto mbalimbali kutokana na maandamano hayo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sote tunakiri kwamba maandamano haya yameleta athari kubwa za kimaisha, kiafya na kiuchumi, maelfu, pamoja na uharibifu wa mali na miundombinu. Pia shirikisho tunaungana na mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam la kutaka sasa madereva wote wasafirishaji kwa kutumia pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu, bodaboda na bajaji, wasajiliwe katika mfumo maalum ili watambuliwe, ambapo shirikisho tayari tunaendelea na kuwasajili. Mpaka sasa tumesajili zaidi ya madereva 17,000. Lakini ndugu wanahabari, tunavyosema katika changamoto mbalimbali, sisi kama maafisa usafirishaji tumeona tumekaa ndani ya zaidi ya siku 5, tumeshindwa kubeba abiria. Lakini changamoto yetu kubwa sisi kama maafisa usafirishaji, ili tuweze kupata riziki zetu lazima tutoke, na ili tutoke ndo tuweze kupata mkate wetu wa kila siku. Lakini tumeona katika changamoto zilizokuwepo, hatukutarajia kama leo tunaweza tukapata mpaka nyanya kuinunua shilingi 1000, mpaka maeneo mengine wamenunua nyanya mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote kwamba tusijaribu tena, hili liwe fundisho kwetu. Lakini sisi kama viongozi wa maafisa usafirishaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, tunawaomba maafisa usafirishaji wote waweze kujisajili katika mifumo, watambulike, wafanye kazi zao, lakini na vile vile wasiweze kujihusisha na vitendo vyovyote vibaya vya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria. Lakini vile vile wakae watambue kwamba kwa hichi kilichotokea kiwe funzo kwetu. Tumeona kuna uharibifu wa miundombinu, kuna uharibifu wa mali, kuna uharibifu wa vitu vingine mpaka kadhalika. Lakini hata vile vile kwa binadamu kuna athari ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo tuwaombe ndugu wa Tanzania na wale wote waliopata changamoto, tunarudia tena, sisi kama shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji tunatoa pole zetu za dhati kabisa kama Watanzania wenzetu, kama ndugu zetu, kama familia yetu. Huu ndo familia ya wana, hii ndo familia ya Watanzania jinsi tulivyo. Kwa hiyo niwaombe maafisa usafirishaji waweze kulizingatia hili, na wanapotumia vyombo vyao vya usafirishaji wasipende sana kuingia katika makundi wasioyafahamu, wasipende sana kushiriki katika vitu wasivyovifahamu. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, niwaombe Watanzania wote tuweze kuilinda nchi yetu, tuweze kuilinda Tanzania yetu, lakini kwa zile changamoto zilizopatikana kwetu sasa yawe mafundisho ya kuona ni jinsi gani tunaweza kuiangalia Tanzania yetu kwa jicho pana na kwa tafakari ndefu. Lakini tutambue hata dini inasema kwamba embu tulinde nchi yetu, tujilinde sisi wenyewe, kwa sababu hata mwisho wa siku tutakuja kuulizwa kwa mbele zetu ya safari, kwa sababu hapa duniani yote ni wapitaji. Kwa hiyo kwa haya machache ni wasihi sana madereva, na madereva yale yote atakayotolewa maelekezo, basi madereva tuzidi sana kushirikiana na tuzidi sana kujisajili katika mifumo. Lakini tuwaombe ndugu wa Tanzania, hichi ambacho kimetokea kwetu kiwe ni fundisho, na ni fundisho sana ndani ya Tanzania yetu. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, napenda kurudia kuzipa pole familia zote zilizopata hizi changamoto. Tuko nao pamoja katika upande wa majonzi, tuko nao pamoja Katika upande wa kuangalia nini kukikifanya ili tubaki na Tanzania yetu salama na ili na wao Mwenyezi Mungu wanusuru. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimeenda, basi sisi kama maafisa usafirishaji hatuna budi kusema tuko pamoja.
Naitwa Tito Lazaro, ni afisa habari au msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki, bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama shirikisho bado tunazidi kukazia kwenye swala la utunzaji wa amani. Amani yetu hii imejengwa na waasisi wa nchi hii kwa miaka mingi sana. Hivyo ni jambo la ajabu sana kuivunja hii amani kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo basi amani hii pindi ikitoweka, watakaoathirika ni Watanzania wote na sio mtu mmoja au watu wawili. Tumeshuhudia hapo, kila mmoja alikuwa kwenye lockdown, tumekaa ndani ya siku 5, hali ilikuwa mbaya. Sisi bodaboda na bajaji, ili tu asilimia kubwa, ili tuweze kula, lazima utoke leo ili uweze kula kesho. Lakini kwa muda wa siku hizi 5 tulizokaa ndani, hali ilikuwa mbaya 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 zaidi. Tutoe wito sasa kwa madereva wote ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam kutoa ripoti kwa vyombo vya ulinzi na usalama pindi tunapoona kuna mtu ambaye ana viashiria vya uvunjifu au kuivunja amani yetu hii tulionayo. Kwa hiyo toa ripoti mapema sana ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ile kukaa kimya na jambo likafanyika ambao litaathiri, halitoathiri yule tu mtu ambaye yuko pembeni, aliyevunjiwa duka, aliyechomewa sheli au aliyevunjiwa sehemu ya biashara, itakuathiri wewe, baba yako, mama yako, watoto wako, mke wako na familia yako yote. Kwa hiyo kukaa kimya maana yake unakuwa umeafikiana na ule uvunjifu wa amani ambao itakuathiri pia wewe na familia yako. Kwa madereva wa bodaboda tunaendelea na usajili. Madereva wote lazima waingie kwenye mfumo, na ukiwa kwenye mfumo utapata uniform. Tuna uniform kama hii hapa. Hii uniform ina namba. Hii namba ikiingia kwenye mfumo wetu wa shirikisho, mfumo ambao ni rasmi, ambao tayari Mheshimiwa Waziri TAMISEMI aliuzindua. Huu mfumo ukiingia utanifahamu mimi hapa ni nani, na paki wapi, naishi wapi, mtu wangu wa karibu, utafahamu details zangu zote kupitia mfumo ambao upo. Tuiombe serikali sasa ya mkoa wa Dar es Salaam na serikali kuu kwa ujumla wake waweze kuweka mkazo na watuongezee nguvu kwenye hili la usajili, madereva waingie kwenye mfumo. Tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert John Chalamila kwamba madereva wawe kwenye mfumo. Mfumo sisi tunao, kwa hiyo ni serikali tu kuelekeza madereva wawe kwenye mfumo ili sasa haya yaliyotokea basi huko mbeleni yasiweze kutokea, au yakitokea basi waweze kubainika wale waliohusika na wale ambao hawajahusika. Isio kwamba tu basi bodaboda wote wamehusika, hapana, labda kuna wachache. Kwa hiyo kupitia mfumo utabaini kwamba huyu bodaboda na huyu ni dereva wa pikipiki wa kawaida.
Kwa majina yangu naitwa Vincent Yohana Mtwe, mimi ni dereva wa bodaboda katika jiji la Dar es Salaam. Kwa matamko ya kupitia shirikisho la vyama vya mapikipiki mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na usajili, sisi tumelipokea kama madereva kwa sababu linatupa nguvu na linatupa mwelekeo mzuri wa kuweza kuwa na matumaini kwa ile kazi tunayoweza kuifanya. Tumeona baadhi ya maeneo yamefanyika uhalifu kupitia vyombo vya habari, kupitia pikipiki, lakini kiukweli kabisa kwamba lililoweza kutokea kuhusiana na yale yaliyoweza kujiri, tuseme kwamba kwa upande wa pikipiki tunakumbuka kwamba kabla ya uchaguzi, kabla ya kupiga kura, viongozi wa shirikisho la vyama vya mapikipiki kupitia shirikisho walipita vituo hadi vituo kwa ajili ya kutupa elimu kwanza ya kupiga kura, na baada ya kuweza kutupa elimu tukaipokea vizuri, na sisi kama ilivyo ada tukapiga kura, tukaenda majumbani tukatulia. Kwa hiyo hakuna bodaboda aliyeweza kujihusisha kwenye swala la uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba tunashukuru viongozi wetu wa shirikisho la vyama vya mapikipiki mkoa wa Dar es Salaam kwa huu mfumo waliouleta, utatufanya kuwa angalizo nzuri la vizazi hadi vizazi.
Kwa sababu kila nchi ina taratibu zake. Kwa tunapoona kwamba taratibu zinazokuwa zinafanyika kwa jamii na ikaona inakuwa ni fursa kwetu na watoto wetu na kizazi kijacho cha baadaye. Kwa hiyo tuwashukuru ndugu waandishi wa habari, hii kwetu ni fursa na ni jambo zuri ambalo tumelipokea kama madereva pikipiki pamoja na bajaji. Tunasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa awamu yoyote. Asanteni sana.